Mwanamke mmoja katika eneo la Bughuta, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, sasa anaishi kwa hofu kubwa baada ya vidole vyake vya mkono wa kushoto kuanza kukatika huku maumivu makali yakimuandama kwa zaidi ya miaka 4 sasa.
Mwanamke huyo Joyce Mbodze Ngati anasema tatizo la vidole vyake kukatika limemsababishia madhila mengi huku juhudi za kutafuta matibabu zikigonga mwamba kutokana na uchochole ambao unamkumba.
Ni katika kijiji cha Mkamenyi, eneo la Bughuta, shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini mbali na utulivu huu, Joyce Mbodze Ngati ni mwenye anaungulika na uchungu, kwani vidole vya mkono wake vimekuwa vikikatika na kuanguka kimoja baada ya kingine. Anasema safari ya miaka 4 kutafuta matibabu imekuwa sio rahisi kutokana na uchochole, huku kila hospitali aliyoitembelea ikikosa kupata jibu la uhakika kuhusu ugonjwa huo. Joyce mwenye watoto wanne kwa sasa analazimika kushinda nyumbani akifanya kazi ndogo ndogo ili kuweza kuwakimu watoto wake, akitumai kwamba atapata suluhu ya matatizo yake. Na si hayo tu, Mbodze pia ana mtoto mwenye umri wa miaka 6 ambaye anaugua ugonjwa ambao kwa wengi umekuwa kizungumkuti kijijini humo. Mtoto huyo ana uvimbe upande wa kushoto wa tumbo ambao mamake anatueleza unaendelea kufura kila uchao, hali inayomlazimu kutokwenda shuleni.
Kufikia mahali nimefika, naweza tu nikapika na mkono mmoja, lakini huu mkono wenye unauma haufanyi shughuli yoyote kusema leo, kwa sababu bado waka moto wauma hiyo tu na haushiki, ni kama ulikufa ganzi.
Kilichobakia kwa familia hii ni kutumai kwamba wataweza kupata usaidizi ili Joyce na wanawe waweze kurudia hali ya kawaida ya maisha yao.